Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Alionyesha ukweli na uwazi kwa taifa letu, akitutia moyo wa Tanzania wote kwamba hatuna budi kufichua mambo yote yaliyofichika yasiyofaa. Amen. Na kwa kweli alifanya kazi kubwa kuisimamia taifa letu, na hivyo ndio maana tuna sababu kabisa ya kumshukuru na kutambua jinsi ambavyo alihangaika na taifa letu, na sasa amelala au ameshafariki, hatunaye tena. Hatutasahau kuyaenzi yale yote aliyoyafanya kwa ajili ya taifa letu na sisi kama Watanzania. Lakini pia tunakumbuka sana juu ya jinsi ambavyo mambo ya kimataifa alivyoendesha mahusiano ya kimataifa na jinsi ambavyo ameshiriki kikamilifu kuleta ule umoja wa kitaifa katika nchi yetu, lakini ushirika kimataifa na kuunganisha nchi yetu na mataifa mengine. Na hata alipokuwa anaingia katika utawala wake, tunakumbuka kwamba ameingia katika utawala wakati ambapo taifa lilikuwa na madeni mengi, na kwa maana hiyo ilikuwa sio rahisi kukopesheka. Lakini alipoingia alisimamia kwa dhati hata kuanzisha vitengo mbalimbali vya kusimamia ukusanyaji wa kodi, alafu na jinsi ambavyo alishiriki kikamilifu, alifanya kwa uaminifu kabisa kuendelea kuongea na mataifa mbalimbali ambayo hatimaye ikafika mahali ambapo yakatukubali kusamehewa madeni yetu ili tuwe na wakati mzuri wa kujenga taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi alivyofanya tunakumbuka mambo mengi, tutaendelea kuyaenzi na kuyasimamia. Wakati huu tuna sababu kabisa kumpa pole Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi wetu mkuu wa nchi na Watanzania wote kwa msiba huo uliotokea. Sasa sisi kama taifa tunapaswa nasi kuunga mkono kwamba hatutaacha kuombea nchi yetu. Lakini pia tukumbuke kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa nchi mkuu hapo karibuni. Ni wajibu wetu kama kanisa, kanisa la E.A.G.T linatambua kabisa kazi kubwa ya uchaguzi mkuu, na ndio maana tumekuwa tukiombea kwa muda mrefu na tutaendelea kuombea ili uchaguzi ufanyike kwa amani na kwa baraka na mafanikio, tupate viongozi wanaofaa kwa taifa letu watakaotusaidia kufanya mema kwa ajili ya taifa, kuendeleza maendeleo yale ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha au anaendelea nayo. Tunapenda kabisa kuona kwamba kila atakayeingia kwenye uongozi basi awe ni yule kabisa atasababisha maendeleo yetu yasizimike kila atakapoweka kwenye nafasi mbalimbali. Ni wajibu kuombea kwa bidii kabisa tupate viongozi wazuri. Sisi kama kanisa tumeguswa sana na msiba huu. Tutaendelea kuombea jamaa yake, familia, mfiwa, watoto, lakini pamoja na nchi nzima, kwamba katika wakati mgumu waendelee kutulia mbele za Mungu, kuombea nchi yetu, jambo iliishe kwa amani. Tunakumbuka kwamba tumeshiriki maombi mazuri kabisa wakati korona iliposumbua, na tumemwona Mungu alivyotuponya, sivyo? Kwa pia tunaamini kwamba pamoja na kwamba tumeondokewa na mtu muhimu ambaye tungependa aendelee kuwepo katika taifa, bado tunaendelea kuomba kwamba Mungu azidi kutupa amani, lakini la msingi kabisa kila mmoja aone umuhimu wa kuombea nchi iendelee kuwa katika amani. Uchaguzi ni jambo la baraka, kupata viongozi sio machafuko.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.